Mimi kuna time nilikuwa nataka kufanya video ya juu nimesikia kuna fununu kwamba you can tighten your pussy, like ukuwe like a virgin. Sasa kuna hizo nilikuwa nafanya hizo research.
My name is Vanessa. Subscribe to Van TV Media.
My name is Mishi. Subscribe to Van TV Media.
My name is Leila. Subscribe to Van TV Media.
Van TV Media.
Subscribe to Van TV Media.
Subscribe to Van TV Media. You can subscribe to Van TV Media.
Yo, yo, I'm Class Flavor, aka Mr. Bacteria. Subscribe to Van TV Media. Holla, holla. Support, support, support my people. Tufike mbali. Subscribe, subscribe, subscribe. Boom.
Hello guys, welcome back into my channel. Hope you're fine where you're watching this video from. If you're new here, please just consider subscribing to my channel and turn on the notification bell so that in case I do upload any new video, you'll be the first one to view. Kwa sasa niko na mrembo hapa, anajiita Miss International. Ako na YouTube channel by the way. Nataka tu vibes naye kiasi nimuulize how I'll come up na create YouTube channel, venye maisha inampeleka kwa hii industry ya, yani kwa hii content creation. So manze, nataka uongee na maviewers wangu na pia I think pia ta upload kwa channel yake kwa Miss International. Ongea hata na maviewers wetu, uelezee majina zako kamili na majina za YouTube channel.
Cheki eti majina zangu kamili na majina za YouTube. But hiyo Miss International, it's just a name that I was given with my people, my colleagues at work, and it came up like wajua penye nilikuwa nafanya kazi watu wengi tuna interact na foreigners. Hasa jua foreigner akikuja hapo tuseme ni Nigeria, hajui accent ya Kenya, alafu napata ameongelesha my colleague na maybe hajui, amuelewi. Hasa napata mi ndo natafutwa ni interpret what he's talking about. Alafu ajua mimi like since I was a little kid nimezoesha mambo na international things, mambo na foreign things, kama filamu ambazo tulikuwa tunaangalia kwa nyumba, si foreign things that is za wazungu, like Cameroonians, Nigerians, Congo, hivyo sasa. Sasa unapata mimi ndo natafutwa ni niseme kenye huyo mtu anataka. Sasa unapata like I understand them, I know what they want. Sasa unapata mtu akiniambia sijui nataka kitu fulani, nishajua what he wants. Sasa ndo jina Miss International ilikuja. And my real names, mi ni Mary.
Mary.
Mary, lakini sitasema hizo majina zingine mbili.
Haina shida. Kwa sababu ni vizuri tumekujua kama Mary, kwa sababu inafika mahali Miss International, Miss International.
Lakini kama juu Miss International, I know it's a long name. Like kusema Miss International, it can take you maybe 10 years to mention it. You can just call me Miss. Miss International and Mary, there's no, I don't see a big difference. Like you can just call me Miss.
Sababu kuna mtu pale labda anaweza kuwa kona njaa, lakini ukimwambia ataja Miss International itakuwa shida kwake.
Unaweza sema tu Miss.
Miss, yes.
And nitafurahi.
Pia mimi nitakuwa natumia hiyo neno Miss. So, kuna venye sasa venye nimepatana naye ni vizuri sana kwa sababu ni muda mrefu tangu nikujue. Sababu kuna video ya kwanza venye nilikujua, nilikujulia kwa wale wasanii, kuna vijana wanajiita Chest Gang. Sijui kama unawatambua.
Nawajua Chest Gang ni my best friends, my brothers. Like we are really pushing. Tunajaribu kupush at least wajulikane, like they get something juu wako talented sana na music.
Kwa sababu nilikuwa na wao, wakaniambia kuwa wako na msichana pale mledi anajiita Miss International, ndio huwa anawapush push kiasi. Tena pia wakashukuru sana venye walituona. Waliniona mimi na mwenzangu Joseph TV Show. Sijui kama unatambua hiyo channel. Tulikuwa sote hapo, wakanitajia Miss International. Na venye mimi huwa nakuwa, mimi, unajua mimi niko ule mtu nikiona kitu mpya ama nikiona mtu mpya mwenye at least anaenda njia yangu mpaka nimfuatilie. Sasa ndo nikakufuata kutoka hapo sasa.
Asante.
Sasa ilikuwa sasa nataka nikuulizie, yani ulifikiria vipi mpaka ukakaa hapo ukasema, wacha mimi nifungue YouTube channel, nianze kufanya mambo na content creation?
Mambo na content creation ama YouTube, mi nilianza kutumia simu nikiwa mdogo. Sijui kama ni my parents walini spoil ama nini. Nilianza kutumia simu, smartphone, nikiwa mdogo sana. Na nilikuwa na watch Suna Emmanuel akiwa mdogo.
Unamuona hiyo?
Yeah, nilikuwa na watch. I was really watching things from my phone, from YouTube, but sikujua ile naweza create something na ni upload ama nini, but I loved to watch videos on YouTube than watching on the TV. Asa after nime grow nikaenda high school, sasa ndo nikajua, oh, kumbe like I can do this, like there's Instagram, there's this and this, yeah. Asa hapo ndo nikajua, oh, kumbe naweza create something na ni upload kwa YouTube. Asa hapo si niko high school, bado sija like wajua lazima ufikirie like what the parents watafikiria nini nini. Asa after nimemaliza high school nikakuja sa job. Asa mi sikuwa na, by the way, mi sikuwa nataka kazi ya kuajiriwa. Lakini mi wajua kuna wale mimi immediately after high school, nilimaliza high school 2017, 2018 I was already employed. Najua nilikuwa employed, like people were asking like ulipataje pataje hii kazi? Unajua kuna watu wameenda university like mtu amekaa nje for 10 years hajaipata job. Me direct after high school nikakuwa employed, lakini mimi sikufurahia like employment. I needed my own job, like nikuwe self-employed, hata kama ni business, juu my parents are business people, my mom is a businesswoman, my dad is a businessman.
Uko self employed.
Like nilikuwa nataka my own business. Sa after nimeajiriwa, like hizo pressure za job, kontroliwa nini nini, pesa ambayo napata hainitoshelezi, like I need like many things, like I'm far from my parents, like I can't ask them for money again because I'm working. Asa nikaanza kuresearch how YouTube pays. Before nianze YouTube, I researched. I really researched.
So uliingia kwa YouTube kama pesa, kutafuta pesa ama which means unajua hapo sasa ushanikoroga. Ilikuwa pesa ama ilikuwa sama passion tu yani?
Nitasema zote, it was passion and money.
Siku zote. Tena money.
Money. What? Huwezi fanya kitu hivyo bila, lazima kuwe kuna interest fulani.
Bila pesa. Kweli.
Nikikuwa na wewe lazima like something, like I'm gaining something.
For me,
Like yeah. Huwezi fanya tu kitu eti nafanya tu eti I'm doing it. Yes, utafanya with passion, but there's something that I'm getting. Juu maisha penye iko, huwezi fanya
Ni pesa. Kweli, hii maisha ni pesa.
lazima ufikirie kenye unafanya like with the benefits, like everything. Me YouTube nili research. Nili research, nika research juu siniingia kazi 2018, nilifungua YouTube 2021 August. Immediately niliacha job 2018 August. Mi by this sijaambia my parents like I left my job. Like I left my job on August 2021. Na immediately after nimeacha job, I think the same day ndo nilifungua YouTube channel. Juu si nilikuwa zile nimesave, like najua hii before nikuwe monetized ama I start earning, I'll be able to pay my rent, I'll be able to eat, I'll be able to do anything that I want. Like I had saved for this. Juu mi kufanya YouTube channel, it's not an easy job. Mtu asikudanganye, it's not easy. YouTube channel, it's not easy. Mi ukiuliza wenye walikuwa wananishoot hapo mwanzo, like I was using a lot of money. Ulipe photo, umlipie transport, umlipie lunch, like I was using a lot of money. I thank God, like it has not been easy and it has not been hard. Like wajua kila kitu ikosi challenges. Yeah.
Unajua venye umefanya hivyo umenikumbusha kuna mgana mmoja pale, kuna jamaa anaitwa Wode Maya. I think pia niliangalia pia kuna mali akasema aliquit kazi yake na akajoin YouTube. Umeimpata huyu jamaa pia na wewe ukafikiria hivyo ama ilikuwa your own decision?
Mimi ni fan wa Wode Maya. I think me am number one fan.
Wode Maya.
Juu mi nafuatilia Wode Maya na Miss Trudy sana. Like I think hao watu ndo wameinspire. So now ukiwatch Wode Maya venye ametravel all over the world, I think one day, one time I'll start traveling. And I think I'll start with Cameroon. Cameroon people wait for me. I'm coming. Like I'm really like na plan to travel. I was planning to go the nearby country like Tanzania, Uganda, but I think I should start with a far country. And I'm thinking to go to Cameroon. Cameroon, Ghana, Nigeria, hizo countries. Like I really love those people. Yeah.
Sasa tuseme sasa life yako unaendelea vipi na YouTube channel?
Ah, naendelea vizuri, kila kitu iko sawa. Like I can't complain, I can't complain. Yeah.
Changamoto zozote zenye wewe unapitia kwenye hii nini kwa content creation?
Content creation mwanzo huku Mombasa. Hey, manze. Unajua tu Nairobi kila siku unapata mtu ameupload video tatu, nne. Like Nairobi kupata content it's very easy. Mombasa it's very hard kupata mtu mwenye uta interview ama like a story that you'll do. Juu hapa Mombasa ukishika tu simu hivi kila mtu anakuangalia like huyu mtu kwani mbona anachukua video? Like ukitaka, mimi kuna time nilikuwa nataka kufanya video ya juu nimesikia kuna fununu kwamba you can tighten your pussy, like ukue like a virgin. Asa kuna hizo nilikuwa nafanya hizo research. Asa nikapata jamaa mmoja pale Marikiti alikuwa tufanye na hiyo interview. Asa ina shock ni tumepanga vizuri, ile siku nimefika hapo aniambia kwamba nimpatie, nimlipe ndio aweze kunipatia like the whole documentary. And I was like, ai, si unaelimisha watu and pia wewe si nizo udi nini nini, I'll market your product. And it was really an argument and I just had to pay him so that he can give me the all details. Yeah.
Sasa mimi tuseme kama mimi pia mimi ni content creator the way you are. Lakini hapa Mombasa tumeona tuko chini sana kama content creation kutafuta contents na wenzetu. Wewe unaonaje tunaweza fanya vipi ili tuweze kupata urahisi wetu ama tuweze kupata contents the way Nairobi? So unajua Nairobi ndo wana lead by the way. Watu wana lead Nairobi, kama unaona kama Eve Muigai, akina Nicholas Kioko, akina nani, hata anaitwa Presenter Alice ni mtu hapa lakini ameenda Nairobi. Most of the time naona ni Nairobi. Sasa tunaweza fanya vipi mtu akifika, yani atenge apate content zake ili mtu usifikirie ukishaomoka kidogo unaenda Nairobi.
Mimi kenye mi like kenye mi neza urge ama neza advise ni tuna teamwork. Teamwork, it really helps. Like mi nikijua Lola Nikalu wako mahali fulani, like I know this one will help me, it will help you. Si tuko na groups, si acha niweke kwa group Lola Nikalu ako mahali fulani, if you want an interview mwende. Harmonize anakuja Mombasa next week. If you want like to yani to communicate, if you have a story, like ukiona story somewhere, like communicate to the group, tell somebody. Ukiona mtu like if I do a story with this guy it will pop, fanya. Nini nakuzuia? Fanya. Juu we need to work, we need to communicate. If you want, huwezi inuka peke yako, lazima mshikane mkono. Kila yani wewe chukulie kama kipofu and you want someone to hold your hand. Like let's just hold each other hands.
Kuna msanii nilimuuliza, ni msanii mkubwa pia, ni msanii mwenye tuseme ni naweza muita mkubwa kwa sababu kwangu mimi nimemuona ni mkubwa hapa Mombasa, eh? Anaitwa Mlole Classic. Kuna time nilimuuliza, unajua clout chasing wewe?
Najua clout chasing Nairobi wanaifanya sana. Ha?
Unaamini clout chasing inaweza inua watu ama?
Clout chasing si mbaya, but it should have sense. Usifanye tu clout, unajua clout chase, afu unajua ni media, hakuna kitu itasaulika. It will stay there forever and ever. Ukifanya clout chase, fikiria the benefit and unajua kuna disadvantage na advantage. Just look the both sides. Na ufanye like what will happen after this, after clout chasing, what will be next? Juu unajua kama ni mtu wa clout chase, ufai kustop. Ukistop ushaanguka manze. Kama ni mtu wa clout chase, unafaa clout chase, usichoke, clout chase, clout chase, clout chase. Like unafaa, I think if you want to be a clout chaser, you have to be very, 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 very creative. Juu inataka creativity.
Kweli, sababu huyo jamaa alituambia clout chasing iko, lakini sasa ina depend venye unafanya. Na nikauliza wengine wanasema no need of clout chasing, eh?
Yeah, there's no need. Sometimes there's no need, but if there's a need, you can still do it. Yeah, it's not bad.
Sasa tuseme sasa la mwisho tukimalizia malizia, kuna jamaa yuko pale nje, ana cha kufanya, yeye yuko tu. Unaweza muelezea nini kuhusu kujituma ama kufungua hii YouTube channel?
Kufungua YouTube channel ni rahisi sana. Kama uko na email address, already you have a YouTube channel. So it's very easy to open, but hey, ndo upate content uweke hapo. Yaani, uangalie yani unajua the funny thing, ukianza YouTube, so ile siku ya kwanza, sijui kama ume experience ile ukijishoot, ama mtu amekushikia kamera anakushoot.
Unakuwa na kauoga fulani yani, eh?
Hata si woga, yani unapata ile eti you are looking the camera, au unaongea na kamera.
Yaani umekuwa chizi.
Yani hata uoni unakuwa umekuwa cheesy.
As in chizi.
YouTube channel ni rahisi na pia ni ngumu. Like ukitaka kufungua YouTube channel, ukuwa umejitolea.
Kweli.
Ukuwa umejitolea muhanga.
Sasa kuna vijana wako huko wanatumia mamihadarati manini. Sasa nataka sasa ndio nataka kuambie at least boys wenye mko huko nje na uko na idea yenye unaweza tengeza contents, please.
Hebu niseme hii. Mtu uko na smartphone na umeshinda hapo WhatsApp, Twitter, Instagram. Fungua YouTube.
Kweli.
If you can do something, comedy, nini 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 nini, kitu ambacho unajua hii mtu akiona atapenda. Hata kama utapata 20 views, 16 views, nini views, kuna siku itapop. Just do something. Acha na hizo kuvuta bangi, like kuuse cocaine, like mwanzo hii Mombasa manze.
Alafu ujue ni wakati wa siasa sasa hii, hata utasahau.
Ni wakati mtu, by the way, mtu asitutumie vibaya.
Kweli.
Eti mtu anakuambia sijui do this, I'll pay you. Politics. These are politicians and they play with your mind like a politician, like nitasema aje, wanatumia mind yako kama politics.
Yaani kukutumia tu.
So be smart, be smart boys.
So guys, remember go to her YouTube channel, that is,
Mwende hapo Miss International. Usispace. Watu wengi wanapenda kuspace. Usispace Miss International. Usispace. Mwende hapo msubscribe, mlike, mshare, mguse hiyo kengele. Ndo anytime I upload, you get notification.
yeah, hata hapo chini naona kuna link yake hapo. Ukiclick at Miss International, ukiclick hapo tayari utakuwa umeenda kwenye nyumba yake.
Na msubscribe kwa Van TV Media. Msubscribe, mlike, mshare, mcomment, like do anything you have to support this guy. Thank you.
Hapo kuna link yangu pale kwake.
Hey, I'll put his link on my channel.
Okay. So guys, let us meet in the next video. Bye bye.